Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu, tunakushukuru Bwana kwa sababu tena imekupendeza na ni mapenzi yako ili Bwana tupate kusikia maneno yako Bwana, hasa kwa nyakati hizi za kumalizia. Roho Mtakatifu, sema nasi Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Najua Bwana kuna watoto wako ambao Mungu unakwenda kusema nao. Hivyo naachia damu ya Yesu ikapate kutakasa, ikapate kufunika kila ambaye Bwana utaenda kusema naye. Ninaachia moto wako Bwana upate kutembea. Hivyo nafunga malango ya kuzimu na mauti, hayatakuwa na mamlaka Bwana juu ya somo hili. Baba, sema nasi, tuko tayari kusikia. Baba, kanitumie kama chombo chako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Roho Mtakatifu unakwenda kufanya hivyo na kuzidi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Ni muda mwingine tena ambao Mungu wetu umempendeza ili tuzidi kujifunza maneno ambayo yamkini kuna wengi hawajayapata au wameyapata sawa, lakini kwa namna nyingine, maana tunaambiwa kwamba ni mpya kila siku. Hapa kuna somo maalum ambalo lina umuhimu mkubwa sana sana sana, hasa kwa nyakati hizi. Somo ambalo lina kichwa kinachosema wanawake kuwa mstari wa mbele katika kuamini na vile vile kuwa mstari wa mbele katika kupotea au kudanganywa. Wanawake kuwa mstari wa mbele katika kuamini na vile vile kuwa mstari wa mbele katika kupotea au kudanganywa. Hili ni somo ambalo lina umuhimu mkubwa mno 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 mno. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tutakwenda sasa kulichambua ili somo letu, na kabla hatujaenda kuchambua mbele, nitangulie kusema kwamba kuna wanaume wengi ambao baada aidha ya kusikia kichwa cha somo hili, wengi mtaanza kuwaza labda hili somo labda sisi halituhusu kwa kuwa ni wanaume. Hapana, maana wengi wanakwenda kuhukumu moja kwa moja kwamba wanawake wanadanganywa, wanashawishiwa, kitu ambacho ni kwamba si wanawake peke yao katika kushawishiwa, hata wanaume nao wanashawishiwa. Kwani Samsoni hakunyolewa nywele? Kama yeye ni kidume mwanaume ashawishiwi, mbona nywele zilinyolewa wakati ni mwanaume? Na wanaume wake mbona nywele zilinyolewa? Haya, Adamu mwenyewe Mungu alimwambia usile, ila yeye mbona alikubali akala. Kwa hiyo kwenye kipengele cha kudanganywa au kushawishiwa ni wote, lakini mwanamke kuna kitu fulani ambacho kimejificha ndani yake. Kwa hiyo tunapokwenda kuongelea habari ya wanawake, si kwamba linawahusu wao peke yao, linawahusu wote ili kujifunza, kwa sababu hata mwanaume atakwenda kuwa ni shuhuda au kuwa mwalimu hata kwa watu wengine. Kwa hiyo tusiwarundikizie mzigo peke yao kama vile wao wanadanganywa peke yao, wakati hata wanaume nao wanadanganywa. Kwa sababu Samson ni mwanaume, mbona alidanganya na nywele zikanyolewa? Adamu mbona na yeye alidanganyika na yeye akala? Kama yeye angekuwa adanganywi, basi naye asingekula lile tunda, kwa kuwa yeye ni mwanaume. Kwa hiyo tunaposikia somo kwamba linawagusa wanawake, isiwe ni sababu ya wanaume kujihesabia haki kwamba sisi ndio hatudanganywi, ndio vidume. Hapana. Sasa kwanza kabisa ni kwa nini tujifunze somo hili kwamba wanawake kuwa mstari wa mbele katika kuamini na vile vile wanawake kuwa mstari wa mbele katika kupotea au kudanganywa. Kwanza kabisa, maandiko yalishakwisha kusema kwamba watu wote ambao tunaokuwa tunaishi katika kumtafuta Mungu, iwe ni wanawake au ni wanaume, ni lazima wote kwa pamoja tuyachunguze maandiko. Kwanza tuangalie, je, ndivyo yalivyo? Utaona katika Biblia kuna watu ambao waliotajwa kwamba wao ni wana wa Beroya. Wana wa Beroya walikuwa ni watu ambao waliyachunguza sana maandiko. Ilikuwa haina jinsia moja kwamba labda ni wanawake peke yao au wana wa Beroya kwamba ni wanaume peke yao. Hapana. Wana wa Beroya maana yake ile naweza kusema ilikuwa ni kama nchi ya Beroya ambayo kulikuwa na watu wanatajwa hawa ni wana wa Beroya. Kwa mfano, hawa ni wana wa Tanzania au hawa ni wana wa Kenya au hawa ni wana wa Amerika. Kwa hiyo hata wana wa Beroya maanake ni watu wa eneo lile.
Tuende katika Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 11. Matendo ya Mitume 17:10 hadi 11. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Waliyachunguza sana maandiko ili waweze kuona kwamba ndivyo yalivyo. Sasa utaona wanamama wengi ni wepesi mno wa kuamini, na ndio maana unaambiwa hata katika mambo ya mahusiano kwamba mwanamke akipenda huwa amependa kweli. Na ndio maana katika Biblia maandiko yakasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa nini maandiko alisema hivyo? Mwanamke huwa yeye akishaamua ameamua, akiamua kuua ameamua, akiamua kusamehe ameamua kusamehe. Kwa hiyo huwa wanakuwaga wana maamuzi ya moja kwa moja, na wanakuwaga wana kitu aidha kama ni kuamini ni kuamini kweli. Sasa na huwa ile focus yao ni kubwa ya kulielekea jambo, na ndio maana hata katika Biblia tunakumbuka maandiko yakasema kwamba tuwatafute wanawake wanaoomboleza, watafute wanawake waombolezaji, ili katika kuomba wao wana uwezo kupitia machozi yao yakaenda kumshawishi Mungu kwa sababu ya ile kuomboleza kwao. Kwa nini? Maombi yao yanapoambatana na machozi yanakuwa na kitu cha ziada sana. Ile wanaume wengi kulia ni vigumu, wengi ni wakavu, macho yao yanakuwa ni makavu, unaona. Kwa hiyo wanawake wana kitu cha ziada sana. Sasa wao tunaeleza kwamba katika maandiko huwa ni lazima kwanza kitu chochote kile tukichunguze kwanza kwa mujibu wa neno. Wakati ule wa Adamu na Hawa, sina uhakika kwamba alikumbuka kuyachunguza yale maandiko, maana walikuwa wameshaambiwa ile neno ambalo Mungu alimwambia Adamu kwamba msile matunda haya. Kama Adamu aliambiwa, basi na Hawa bila shaka alijua, kwa sababu Adamu asingemficha mkewe, na Hawa alijua. Kwa nini alijua? Maandiko yaliongea hapa kwamba Hawa alikuwa anajua hii issue vizuri. Sasa sijui kwamba je, yale maneno ya Mungu aliyatafakari vizuri, aliyakumbuka vizuri? Unaona, katika Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Unaona, hata kama Adamu ni kidume cha kutokushawishika, mbona naye alikubali kula? Chezea mwanamke wewe. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Unaona, sasa angalia hapa, yale maneno ya kimungu hawakuwa na muda wa kuyatafakari vizuri na kujua kwamba huyu Mungu yuko juu yote, yeye ameshatukataza kwamba tusiende kula. Sasa ni kwa nini nasema kwamba wanamama wawe ni wepesi mno? Sikiliza, angalia sasa hivi jinsi ilivyo, kila kona wamejaa manabii, manabii, mitume, mitume. Wanawake utaona wamemiminika, wako wengi, wanamiminika, wanabebelea watoto, wanabebelea sijui kina nani. Wanawake wako wengi, ndio wako mstari wa mbele. Wamesikia kuna nabii fulani anauza chumvi, Yuko nabii fulani ana keki, wamejazana, yani wanawake ndio wako msururu, wako wengi, yani ni wepesi kuamini. Sasa unajaribu kuangalia huko wanakoenda kupewa chumvi ya upako, huko wanakoenda kupewa vitambaa, sijui keki za upako, hivi maandiko yanasemaje? Ila wamejazana, wamejazana, wanawake wako mstari wa mbele. Yaani niwaeleze, katika mambo ya kimungu, hata mambo ya kishetani, wanawake wako mstari wa mbele mno. Na ndio maana hata kwenye mikutano ya Injili, maombi yakianza, wanaoanza kuanguka mapepo ni wanawake. Wanaovikwa mawigi, wanaojichubuachubua ngozi, wanawake ndio wameletewa mtego na shetani, kwa sababu wao, kumbukeni kwamba baada ya kuwa mwanamke amekuwa ndo sababu ya kuleta uzao duniani. Shetani ameweka yani shetani lakini ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka wadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15. Hapa maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Unaona, uzao wa mwanamke unamponda shetani kichwa. Ndio maana hata nyoka, ukionaga nyoka unakamata jiwe unapiga kichwani, au fimbo unapiga kichwani, nyoka anakufa. Sasa katika mambo ya kiroho, sasa sisi wana wa Mungu ambao tumezaliwa na mwanamke tuna mamlaka ya kumkanyaga shetani kichwa. Ndio maana tukaambiwa, tazama nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tunamkanyaga shetani kichwa kwa uzao wa mwanamume wa mwanamke, ila wao wanaponda kisigino. Kisigino ni aje? Kwa mfano, unaweza ukaona Paulo mtume anakwenda kufanya kazi ya Mungu, baada ya kufanya kazi ya Mungu akapigwa. Mfano kina Stefano wamefanya kazi ya Mungu vizuri, wamehubiri, baada hapo wamepigwa na mawe mpaka wanakufa. Hicho ndio kisigino hicho. Maana yake unafanya shughuli ya kumtukuza Mungu na kuwaibisha ufalme wa giza, ila wewe unalipwa kupigwa. Hicho ndio kupondwa kisigino. Ndio hapo Mungu alisema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, ila uzao wa nyoka utakuponda kisigino. Maana yake wewe unapoaibisha ufalme wa giza, wao waga wana backfire, wanakuja kufanya malipizi juu ya ile kazi uliyoifanya ya kimungu, kuwadhalilisha wao, ili na wewe upigwe kwa sehemu. Kwa hiyo yale mateso unayoyapata kwa sababu umehubiri Injili, umetukanwa, umeonekana sio namna gani, hicho ndio kisigino. Sasa kuna uadui. Sasa huo uadui uliendelea na shetani kauendeleza uadui hasa kwa wanawake. Angalia wanaotaka kujiumba tena upya kuliko Mungu alivyowaumba ni kina nani? Ni wanawake. Yeye anajiona mweusi, anataka ajiumbe upya awe mzungu, ajichubue chubue ngozi awe mzungu mzungu. Ndio hawa wanapewa vitu vya kidunia ili wawe kama shetani alivyo, maana yeye shetani ndio anayekuja kusahihisha uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo uadui mkubwa upo kwa wanawake. Sasa mwanamke huwa ni mwepesi wa kuamini. Ili uweze kujua, angalia vizuri. Wakati Yesu anaongea habari zile za kwenda kusalitiwa, Yesu akiwa msalabani, walioonekana wa kwanza walikuwa ni wanawake kwenda kuomboleza, kwenda kumlilia. Wanawake ndio walikuwa mstari wa mbele kwenda kuomboleza, oh Yesu lakini alisemaje? Twende katika Luka sura ile ya 23, Luka sura ile ya 23 mstari ule wa 27 mpaka wa 28. Luka sura ya 23 mstari wa 27 mpaka wa 28. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea Yesu. Akawageukia akasema, enyi binti. Unaona, anasema enyi binti, hasemi wanaume. Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Unaona, hawa ni wanawake hawa. Aya, kuacha hapo, baada ya Yesu kufa akazikwa pale kaburini. Aliyekuwa kwanza kwenda kaburini alikuwa mwanamke. Angalia, wanaume pamoja na ujasiri wote hawakwenda, hawakuwa wa kwanza kwenda, lakini wanawake walikuwa kipaumbele kwenda pale kaburini kuangalia. Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza. Yohana sasa sura ile ya 20 na ule mstari wa kwanza.
Hapa maandiko yanasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Unaona, ameenda mwanamke, ndio kipaumbele. Wanawake angalieni hata kwenye makanisa, wanawake ndio wamejazana makanisani, lakini ndio wa kwanza kusengenyana makanisani, ndio wa kwanza kuleta mambo mengi midomo midomo. Wanawake usengenyaji. Ni wepesi kumjua Mungu, ndio ni wepesi kipaumbele, lakini ni wepesi kuanguka. Shetani anawateka upesi mno. Ndio maana wamedanganywa na injili za mafanikio, injili za kuvaa mawigi, injili za wanawake kuvaa masuruali. Wamo wamejazana. Ukiwaambia wewe huu ni uongo, hawakuelewi. Kwa nini? Wameshajizatiti, wameshajikita katika maeneo ambayo wameyaamini. Hata ukiwaletea jamani, andiko hili hapa inasema hivi, hamna, hawakuelewi. Kwa nini? Kuna kitu washaga kiamini. Sasa ndugu yangu, ni heri uamini kwenye ukweli kuliko uamini kwenye uongo. Angalia, tupige hatua. Yesu wakati yuko pale kisimani, alitokea mwanamke yule. Yesu akamwambia habari za mambo yake. Utaona huyu mwanamke alienda kuleta watu wengi sana kwa Yesu. Katika Yohana sura ya 4 na ule mstari sasa wa 28. Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 28. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Unaona, je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Alienda kumtangaza Yesu. Ni wepesi wa kupokea taarifa, kuamini na kuchukua reaction yaani kuchukua hatua kwenda kufanya tendo fulani au jambo fulani. Sasa hii nguvu iliyopo, shetani ameshaiona kwamba wanawake ni jeshi kubwa, wana uwezo wa kuamini haraka na kuchukua hatua, na ndio maana kaamua kuwavamia, kuletea injili sio sahihi, ili waiamini vile vile na waipokee hivyo hivyo na waichukulie hatua. Ndio maana kwenda kuwatoa hapo ni vigumu. Ndio maana hawa wanawake waliokwenda kaburini kwa Yesu, maana yake walikuwa na asilimia 100% kwamba Kristo ndio huyo na huyo atakufa na atafufuka. Ndio maana wakaenda makaburini, ila wanaume imani zao zilikuwa kama vile zinayumba yumba. Ndio maana mpaka Yesu akaanza kumsaliti, mpaka pale kwenye kaburi hawakuenda kuonekana wa kwanza, ila wanawake ndio walikwenda kuonekana wa kwanza kaburini. Kwa nini? Imani yao iko juu. Ndio maana mwanamke ana imani, akikamata imani ulimwengu wa kiroho anakuwa na nguvu kubwa kuliko hata mwanaume. Kwa nini? Kwanza hata maombi yao yanakuwa mepesi kwa sababu wanaomboleza mno na kulia mbele za Mungu. Kwa hiyo nguvu yao inakuwa ni kubwa. Ndio maana hata watu waliooana kama wameokoka, shetani akifunga mwanamke asiombe, mwanaume lazima atapata mashambulizi. Kwa nini? Hata maandiko yanasema mwanamke huwa anatakaswa kupitia mkewe. Kwa nini? Maandiko yashakasema pia kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Maandiko hayajasema mwanaume amlinde mke wake, ila mwanamke atamlinda mume wake. Tena akasema kabisa anawapa amri mpya. Unaona? Kwa nini mpaka maandiko yanasema hivyo? Maanake Mungu mwenyewe anajua, anaelewa utaratibu. Sasa shetani amekuwa ndo kigezo kikubwa kuwadhamia wanamama. Sasa unajiuliza, mtu amefungua kanisa, watu hapo kama makahaba tu. Ukiwaangalia wapo kama makahaba, wanalishwa matakataka, machumvi, makeki, maji, hata hawajui maji imetoka wapi. Muda mwingine inaweza kuwa hata ni mikojo. Wao wanakubali tu, kisa wana imani za haraka haraka. Angalieni waliojazana ni wanamama, wanamama ndio wamejazana. Unaona? Sasa jamani, kama wana wa Mungu ni lazima tuyajue haya. Katika Yeremia sura ya 31, Yeremia sura ya 31 na ule mstari wa 22. Yeremia 31:22, maandiko yanasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Unaona, mwanamke ndio mlinzi wa mwanamume. Maombi ya mwanamke yanaposimama huwa mwanaume anainuliwa. Ndio maana shetani huwaga anazuia watu wengi wasioe, vijana wasioe, mabinti wasiolewe, kwa sababu anajua wanapokwenda kuungana inakuwa ni nguvu kubwa. Mwanamke akiomba yale maombi, shetani yanampa wakati mgumu. Maombi ya mwanamke yanampa shetani wakati mgumu sana, kwa kuwa maandiko ya Saga yasema mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa nini? Kwa yale maombi unayofanya Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa sana. Sasa shetani ameshaona hapa ndipo kuwatesea wanawake, anawatesa, anakwenda kuwaaminisha vitu visivyo sawa. Ndio maana mimi nishauri wanawake, mtu amejifanya ni mtumishi wa Mungu, kabla ya kwenda kumwamini yeye, chunguzeni maandiko kama wana wa Beroya, angalieni maandiko. Huyu mtu anapowaaminisha, je, neno la Mungu linasemaje? Je, ndivyo yanenavyo maandiko? Oh, si nabii wetu ametuambia kesho tujele madumu ya maji, atayaombea. Angalieni maandiko yanasemaje. Oh, hata kama usipokuja na madumu ya maji, yale yale maji ulionayo nyumbani nitayaombea. Ngoja niwaambie, niwape siri nyie. Unapokuwa upo kwenye madhabahu ya nabii wa shetani yeyote, narudia tena, unapokuwa kwenye madhabahu ya nabii wa shetani yeyote, hata kama maji yako nyumbani kwako, kwa sababu moyo wako umeshajiungamanisha na ile madhabahu, manake nafsi yako wewe, fedha zako wewe, vitu vyako vyote viko pale, kwa sababu maandiko yanasema mahali hazina yako ilipo ndipo takuwepo na moyo wako. Kwa hiyo kwa kuwa moyo wako tayari upo kwa yule mtu, vitu vyako vyote, mali zako zote, fedha zako zote, maji yako, hata kama yako nyumbani, manake vimeshakuwa connected na yule. Kwa hiyo hata kiomba kule kule, hata kama usipopeleka hiyo maji kule kule alipokiomba, vilivyoko nyumbani kwako, wale mapepo wanakwenda kuviingilia. Ndio maana usishangae akakwambia hamna haja ya kuja na maji hapa, ila yale maji ulionayo nyumbani kwako nitayaombea. Kwa nini? Kwa kuwa ile madhabahu umeshakuwa connected, akitamka neno, lile neno linatoka kule na mapepo yanakwenda nyumbani kwenye ile maji, mapepo yanaingia, kwa sababu wewe na wale mko kitu kimoja, mmeshakuwa connected. Umeshaji connect kwa fedha, kwa sadaka zako, umeshaji connected kwa kuamini na ibada zako unazofanya pale. Kwa hiyo unashangaa ile maji yatafanya kazi vile vile kama yeye anavyofanya kazi kule kwenye ile maji yake pale. Kwa nini? Wewe umeshajiunga kwa lango la sadaka, maana hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Unaona? Ndio maana utaona hata tukaambiwa kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Vitu vyako vinakufuata kule kule uliko. Unaona? Sasa wataponaje? Ni mpaka tuseme, ni mpaka tuongee. Katika Mathayo sura ile ya 6, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 21. Mathayo mtakatifu sura ile ya 6 na ule mstari sasa wa 21. Maandiko yanasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Angalia, hazina yako unaitoa kwa wale manabii feki wenye chumvi, mafuta, vitambaa, takataka. Kwa kuwa fedha yako unaitoa kule, mali zako zote zinakuwa chini ya yule nabii. Moyo wako, fedha zako, vitu vyako vyote, watoto wako wanakuwa chini ya yule, mpaka umfanyie deliverance ya kufanyiwa disconnection, yani mtenganishwe, ndio mtatoka kwenye laana hiyo, la sivyo shughuli itaendelea. Kwa hiyo usishangae nakwambia hamna haja ya kuja na maji hapa, nitayaombea kule kule yaliko. Kwa nini? Anajua kwamba yale mapepo yake, kwa sababu wewe ushajiunganisha na yeye kwenye malango ya sadaka, kitakachokwenda kufanyika ni kitu kile kile. Kwa hiyo haina shida, haina tatizo. Hivi ndivyo watu wanavyokamatwa, hivi ndivyo watu wanavyonaswa katika mtego wa namna hii. Unaona? Sasa tusipowaambia, tusipowahubiria, hamtaweza kutoka kwenye huo mtego. Maana huu ni mtego ambao tayari kuna watu wengi sana, maelfu elfu wameshanaswa. Nasa wana mama, yani wako radhi hata kama wameshajua kwamba huyu mtu jamani, huyu mtu ni giza, yani hawakubali. Kwa nini? Wanatetea matakwa ya mioyo yao. Kwa kuwa mioyo yao ni mepesi kuamini, Basi washagaamini kwamba huyu ndio kila kitu, huyu ndio funga kazi, mpaka wanajiita si viboko vya nini sijui, wanajiita majina mengi ya ajabu ajabu, na watu bado mpo mnakubali, mnakubaliana nao na mnaona kama vile ni vitu vya kawaida. Si mambo ya kawaida. Kanisa lina hali mbaya, yaani watu mpaka washakuwa wavivu. Yaani mtu hana muda tena wa kuomba, ila ana dumu la maji, atanyunyizia maji kwenye nyumba yake, halafu atalala. Hana muda wa kuomba tena. Akiwa safarini atachukua chumvi, atanyunyiza kwenye gari yake, sio kwenye matairi yake, anaondoka. Shetani kashawafanya ameshakuwa ni wavivu kwanza, lakini shetani yuko sawa, kwa sababu hata kama mngesema muombe kwa Mungu, Mungu hawezi kuwasikia. Mungu hawezi kusikia watu ambao sio wake, maana wote hao anakuwa na wahesabu kwamba ni mali ya shetani. Mungu anachokisikia kwao watu wa namna hiyo mpaka watubu, waje mbele za Mungu kwa toba na kumwambia Bwana Yesu, tumekukosea, tunaomba utusamehe, tumepotea, tumeenda kwenye madhabahu ya shetani, na watoke kule kabisa na wafanyie maombi ya ukombozi. Hapo ndipo Mungu atakuja kuwasikia. Lakini kinyume cha hapo, maombi yote mnayoyaomba yanaenda kwa shetani moja kwa moja. Wanawake ni wepesi mno kushawishiwa kwa habari ya injili hizi za kisasa hizi, na wakishaamini huwatoi, yaani huwabandui tena, wanarudi kukuona kama vile wewe ndio agent wa shetani, yaani wanakuona kama vile wewe ndio umepotea, alafu wanakuja na kisingizio, unatuhukumu. Usituhukumu, maandiko yamesema msihukumu. Hivi mnajua maana ya kuhukumu? Kuhukumu si kwamba eti mtu amekupa neno la Mungu linakusema maovu yako, halafu anasema ananihukumu. Hakuhukumu yeye, ila neno la Mungu ndio limekumulika ule uchafu ulionao. Baada ya kumulikwa na neno la Mungu, neno la Mungu likatoa majibu kwamba watu wa staili hii sio wa Mungu aliye mbinguni. Maana yake kama kusema unahukumiwa, sema neno la Mungu limenihukumu. Useme wananihukumu, wanasema nisivae wigi, nisivae suruali. Kwani aliyesema usivae suruali ni mtu? Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Kama ni neno la Mungu, basi hapo umehukumiwa na Mungu mwenyewe. Ni watu wasiokubali kuonywa, ni watu waliochagua kwenda motoni. Sasa jamani, mimi nitoe kabisa angalizo, wanawake badilikeni, la sivyo kuzimu itawabeba wengi, itawabeba wengi, na kuamini vitu ambavyo hata hawajui vilikoanzia. Mtu tu amekurupuka, hamjui alikotoka, tayari yeye mimi na nabii napokea, amen. Pokea makontena napokea, pokea nyumba, gari napokea. Hao ni wajinga wakubwa sana hao. Na wale wanajua kwamba mbinguni wao hawaendi, hawaingii mbinguni kabisa. Kwa kuwa mbinguni hawaingii, hivyo wao kicha walichoitiwa sio hicho mnachokijua nyinyi. Wao wameitiwa kupeleka nafsi za watu kuzimu. Kwa hiyo wewe unajipeleka kule, maana umekubali nayo kwenda kuzimu. Kwa hiyo wanawake, pamoja na kuamini hivyo, hebu tuwe tunachunguza kwanza maandiko. Chunguzeni maandiko. Yeyote mnayesikia mhubiri sijui nani, angalieni kwanza maandiko yanasemaje kwanza. Msende tu kuamini amini, na mnapoambiwa kweli msibishe, acheni ubishi. Ubishi ni dhambi. Ubishi ni dhambi. Na maandiko yamesema. Yaani mtu anakuambia ukweli wewe unabisha tu. Hamna kisa kuna kinabii fulani kitaka kuaminisha, kuna kimtume fulani kitaka kuaminisha maneno ya ajabu ajabu. Hiyo ukiambiwa kweli hukubali, kisa kitaka kuaminishaga ujinga. Oh, mimi ninavyoamini ni hivi, sio kama anavyoamini yeye, atagaaminishawa kule. Jamani, bila kujiangalia kuna kwenda kuzimu, motoni kabisa, mchana kweupe. Wanaikataa kweli, na Mungu sasa anaachia nguvu ya nini? Ya upotevu, ili wafanye nini? Ili waamini uongo, kwa kuwa hawakupenda ile kweli, ili wapate kuokolewa kwayo. Maandiko yako wazi kabisa, yako wazi kwenye Timotheo wa pili sura ile ya Timotheo wa pili sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Watajiepusha wasisikie yaliyo nini? Yaliyo kweli. Sasa unaona katika Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 4, Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 4, maandiko yanasema, au tuanzie mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Wengi ni wabishi, tunajifanya tumekamata neno, kumbe ni tubishi tu. Neno lenyewe neno la manabii ufeki wa kulisha takataka. Kila mwenye masikio na asikie. Na kama ushaingia kwenye mtego, mwambie Yesu akusamehe, utubu dhambi na kuziacha na kutoka kwenye huo mtego. Utoke kabisa na utafute injili ya kweli ya utakatifu. Wao manabii hawezi kuambia tubuni dhambi muokoke, mwende mbinguni, Yesu anakuja, bila toba mtaenda motoni. Hawezi kuhubiri hivyo. Ndio kwanza wamefuga makahaba, na wengi walioko mle hawata mbinguni hawaendi. Ya, ni makahaba tu, wamefuga makahaba tu, mamalaya. Ndio maana wapo tu kikahaba tu. Sasa mnakwenda kujiunga huko, tokeni huko, tokeni kati yao mkatengwe nao. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwenye nguvu, asante Bwana kwa somo hili. Wafunike watoto wako, najua wako watu wako ambao Mungu umekusudia wapate kupona. Ninaachia damu yako Yesu, wafunike, watakase. Hivyo moto wako Bwana na waachilia kuteketeza kila roho za kiuzimu ambazo zimewafunga watu wako. Na agiza moto wa Bwana, mimi navunja vunja kila madhabahu za kuzimu ambazo zimefunga mioyo yao. Baba, kwa wafungue kwa somo hili wakapata kuliamini na kulielewa. Ninaachia damu yako Yesu, upate kuwafunika, upate kuwatakasa na kuwatia moyo na nguvu, ili wakapata kugeukia ukweli. Baba, asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.